Na kwa hakika si kwamba tunataka kwenda kinyume na jamii inavyotumia. Tunataka tujielekeze katika jamii. Lakini tunachotaka kujiridhisha, hichi kinachotumika kwenye jamii kina uhalisia, kinakidhi sarufi ya lugha, kinakidhi matumizi ya maneno ambayo tunayo. Sasa ni kweli kwamba watu walianza kusema kwamba tutumie akili bandia, lakini tulijiuliza neno bandia katika jamii lina mtazamo upi? Mtazamo wake ni chanya au mtazamo wake ni hasi? Lakini hata wewe ukiambiwa bidhaa ulionunua ni bandia, unashtuka kidogo kwamba kitu ulichochukua hakina uhalisia. Lakini ukiangalia namna ambavyo akili mnemba inafanya kazi, si kwamba ni kitu bandia, ni kitu ambacho kinafanya kazi, lakini kinafanya kazi kama mtu, lakini kikiwa kwenye mashini na namna ambavyo kimetengenezwa. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba neno bandia hali halisi linapungua kwa kiwango fulani. Hata kugoshi, ukiambiwa kwamba umegushi nyaraka, unajisikia vibaya kwa sababu ulichofanya ni jambo ambalo liko kinyume na jamii. Lakini katika kurudi kwenye matumizi yetu na misamiati ambayo tumekwisha kuibuni, kuna neno mnemba. Neno mnemba, hata mguu, kuna mguu mnemba. Kuna wakati mwingine mtu anapata matatizo katika mguu na ule mguu unakatwa, lakini anaenda kuwekewa mguu. Na ule mguu tulisema si bandia bali ni mnemba. Kwa hiyo ruwaza ya neno mnemba tayari ipo kwenye lugha ya Kiswahili. Tukaona kama ruwaza hii ipo na ruwaza hii inakwenda vizuri katika matumizi, kwa nini na hii akili isiitwe akili mnemba? Lakini hatukuishia hapo, tukapata pia neno akiliunde. Sasa tukapeleka maneno mawili kwenye jopo letu la usanifishaji. Jamani, kuna akili unde na kweli inaunda, inajaribu kutengeneza mambo, lakini unajua ile si kwamba inaunda pale pale. Tayari kuna maneno ambayo yametengenezwa, yapo katika mfumo wa kikompyuta. Kwa hiyo inachofanya ni ile akili ya kuchakata yale yaliyo katika mifumo ya kiteknolojia, mifumo ya kikompyuta na kuyaleta. Kwa hiyo katika kujadili wakiwa wataalamu wa lugha na wanaisimu wa lugha, tukaona neno mnemba lina mashiko makubwa na tayari ruwaza yake ipo katika Kiswahili. Tukasema basi kwa nini tusichukue nani akili mnemba? Wako wengine wakapendekeza basi tuchukue unde na mnemba. Lakini baadaye mjadala ukafika hitimisho kwamba kwa nini tuchukue maneno mawili wakati ili hali ili moja linaweza likakidhi matumizi. Tukachukua akili mnemba. Najua kwamba watu wengi wataona shida kwamba kwa nini tulishakuwa na neno bandia na leo mnatuletea akili mnemba, neno hili si rahisi. Lakini kadri litakavyotumika katika jamii na kuanzia kwenye majopo kama haya, litaingia kwenye jamii na jamii itaelewa. Cha msingi ni kumwambia mwanajamii kwamba kwa nini si bandia, kwa nini si gushi, labda tuangalie haya mnemba. Na hata ile anayesema unde ana afadhali kidogo, anakaribiana. Kwa hiyo ndivyo tunavyokwenda. Na hili halina hasara wala halina kasoro.